Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine tukiwa katika kipindi chetu bora kabisa, kipindi kinachokwenda kwa anwani ya wafahamu majini na fani zao. Ikiwa kipindi hichi ni kipindi ambacho ni madhubuti mno, ili uweze kukielewa ni wewe kufuatilia kipindi hichi mwanzia mwanzo mpaka kitakapoendelea. Hivyo usikubali kupitwa kipindi hata kimoja, kwani ndani ya vipindi hivi ndivyo utakwenda kubainishiwa na kuoneshwa kwa namna gani hawa majini kwa fani zao tunaweza kuwatumia vipi ili kunufaika nao, haswa pale panapohitajika sasa watumike majini hawa katika hali za namna moja ama nyingine. Muda huu ni kwa ajili ya salamu kwa Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Sasa ni salamu Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia hali ya hewa inabadilika badilika, basi ni neema juu ya neema, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillah Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye uko sambamba na sisi katika kipindi bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani yetu kabisa ya wafahamu majini na fani zao. Kipindi hichi ni kipindi muhimu sana, tutakwenda kutazama namna ambavyo majini fani zao wanaweza vipi kuogelea katika fani zao katika kuweza kutufanyia sisi ambao tunatamani tuweze kufanyia kazi zetu na majini hawa. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, katika kipindi chomalizika tulitazama namna ambavyo maprofesa wa kimajini walivyokuwa wakitoa lecture kwa watu namna ya kuweza kujitibia maradhi yao.
Yalla.
Sasa tunalo swali ambalo ni muhimu sana na watu wanaweza wakawajiuliza na wasipate majibu. Sasa nataka majibu ya swali hili, swali ambalo linakwenda kwa anwani ifuatayo.
Sahih.
Kuna watu wanaumwa maradhi, lakini maradhi yao yanatokana na masala ya kisihiri pamoja na maradhi yanatokana na mashaitani ambao ni wabaya, wanaleta madhara katika afya na upelekea watu kupata maradhi ya kustroke au maradhi ya kuparalyze. Sasa je, swali langu la msingi, je, wapo majini ambao wanaweza kuleta faida na tija ukiwatumia katika kutumia Qur'ani kuwatibia watu ambao wenye maradhi ya kuparalyze au maradhi ya kustroke?
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Swali hili ni swali mujarabu sana, kwa maana ni swali zuri sana.
Naam. Naam.
Ni kweli kabisa, ni kama jinsi ambavyo tunafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba saidianeni katika mambo mema na ya kichamungu, na wala msisaidiane katika mambo ya uadui na madhambi katika hali za namna hiyo.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo ikiwa kama zipo taratibu za majini wema kuwaelekeza wanadamu wafanye yaliyo ya wema, ni vema kwa wanadamu kuyafanya hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hapo watakuwa wamesaidiana katika mambo mazuri na mambo bila shaka yaliyo na wema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mema. Tayib.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ukimsoma al-Imamu Suyuti, kwa maana bwana mkubwa huyu Abdurrahman Suyuti, al-Imam Suyuti katika kitabu chake kinachoitwa Al-Hikmatu fi Tibb, bwana mkubwa huyu ameeleza faslu fi manafii lisar'i, kuna mlango unaoitwa manafii, kwa maana manfaa makubwa kabisa ambayo yanayopatikana lisar'i, kwa mtu ambaye alosibiwa na madhara ya kishetani, ikampelekea huyu mwanadamu akapata hatari ya mwili wake.
Yallah. Suyuti. Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo akawa ni mtu ambaye ameparalyze katika sehemu za mwili wake. Na haya pia amesemwa na mwanachuoni Abdul Khaliq Al-Attari.
Al-Watar. Naam.
Abdul Khaliq Al-Attari yeye alikuwa akizieleza zile anwaul masi, kwa maana aina ya mtu anavyoweza kusibiwa na athari na mashakili ya kishetani, akasema aina zake ni nne.
Naam. Shaitan. Nne.
Akasema jambo la kwanza kuna masun kulliyun, kwa maana huyu mwanadamu anaweza kusibiwa katika mwili wake, lakini ukawa ni mwili mzima.
Mzima.
Kwa maana kaja jini wa kishetani kaingia katika mwili wa mwanadamu, akauathiri mwili wa mwanadamu huo wote kwa ujumla wake, hakuna sehemu iliyobakia salama.
Wote salama.
Hii inaitwa masun kulliyu.
Kulia.
Lakini kadhalika bwana mkubwa huyu akasema inawezekana pia hawa majini wakaleta athari katika mwili wa mwanadamu katika mfumo wa masun juz'iyu, kwa maana kumsibu mwanadamu na kumletea madhara, lakini sehemu fulani tu ya mwili wake katika hali za namna hiyo.
Juzia. Naam.
Yani wapo majini wa kishetani ambao kazi yao ni kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu, wanaweza wakaingia katika mwili wa mwanadamu na hivyo wakaleta madhara, lakini wakaathiri sehemu fulani tu ya mwili.
Naam.
Ndio kuna mtu anasumbuliwa na figo, lakini kumbe kuna mashetani hawa wamekaa katika sehemu ya figo zake.
Madib. Figo. Naam.
Kuna watu wanasumbuliwa na mioyo, kumbe mashetani hawa wamekaa katika sehemu ya mioyo yao. Kuna watu wanasumbuliwa na ya mapafu, kumbe mashetani hawa wamekaa katika sehemu ya mapafu.
Sehemu ya mapafu.
Ndio masun juz'iyun, maana yake ni kusibiwa sehemu fulani tu ya mwili wake katika hali za namna hii.
Juzia.
Lakini kadhalika kuna wale ambao wanasibiwa na athari hizi, lakini ikawa ni masun aridun, kwa maana ni kusibiwa na hatari za kishetani, lakini ni tukio linalokuja kwa nyakati.
Barid.
Muda fulani anakuwa mgonjwa, ukipita muda ule mzima kabisa.
Mgonjwa mzima.
Baada ya, yani inakuwa ni hivyo masun arid, yani yanamtokea tokea, yanazukazuka haya mambo katika baadhi ya nyakati katika mazingira kama haya. Lakini akasema ya nne ni masun daimun, maana kusibiwa na athari za kishetani, lakini inakuwa ni muda wote mtu ukimwona yuko hivyo, yani daima dawamu yuko hivyo katika hali za namna hiyo. Sasa huyu mtu ambaye anasibiwa na athari ya namna hii, wapo majini wema ambao wametoa taaluma ya namna gani ya kumfanyia huyu anusurike? Majibu ndiyo, wapo majini wema ambao wametoa taaluma hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukimsoma mwanachuoni ambaye si mwingine ni bwana mkubwa al-Imamu Suyuti, yeye anasema al-ayatu wal-ad'iya, ya kwamba aya mbalimbali na dua mbalimbali zilizoelekezwa kisharia.
Naam.
Anasema wajadtu bi khatti Sheikh Yahya ibn Abil Khairi musannifu al-Bayan rahimahullah. Bwana mkubwa huyu anasema haya ninayosimulia hapa nimeyapata kwa maandishi ambayo niliyoyatoa kwa bwana mkubwa ambaye si mwingine ni Asheikhu Yahya ibnu Abil Khairi.
Naam.
Huyu bwana mkubwa ndiyo ambaye aliyoyasimulia haya, na mimi Alimamu Suyuti anasema nimeyatoa kwa bwana mkubwa huyu.
Naam.
Tunapomzungumza bwana mkubwa huyu Asheikhu Yahya ni nani?
Naam.
Lazima kwanza watu wajue Sheikhu Yahya. Je, ni mtu mtu tu? La, huyu bwana mkubwa yeye ni Abul Husaini Yahya ibn Abil Khairi ibn Salimi Al-Umrani Al-Yamani.
Naam.
Bwana mkubwa huyu alizaliwa mwaka wa 489 Hijiria na alikufa mwaka wa 558 Hijiria.
Hijiri.
Hii ni sawa na mwaka wa 1996 na mpaka mwaka 1163.
Naam.
Huyu bwana mkubwa ndiyo katika zama hizi ameishi katika nyakati hizo.
Naam.
Wa huwa faqihun shafi'iyu, naye ni mtaalamu wa ilmu ya sharia ya al-Imamu Shafi'i, min kibari a'immati Shafi'ia, naye ni mmoja katika wakuu au wakubwa katika wanavyoni wa Kishafi'i katika hali ya namna.
Shafi'i. Wa Kishafi'i.
Kwa hiyo si mtu mjinga, si mtu mpuuzi, si mtu mtu, bali ni mtu haswa ambaye bila shaka ni mwenye maalumati makubwa kabisa. Kana faqihan. Lakini je, jambo la kwanza alikuwa ni mwanafikihi, kwa maana mtaalamu wa ilmu ya sharia, imaman, Lakini kadhalika alikuwa ni imamu zahidan, alikuwa ni mcha Mungu, wa war'an, na alikuwa ni mnyenyekevu, wa kana arifan bilfiqhi, na alikuwa anatambua vizuri nje ndani ilmu ya sharia. Lakini kadhalika wal usuli wal kalami wan nahwi, na alikuwa anajua sana ilmu ya usul, lakini kadhalika alikuwa anajua sana kalam, na alikuwa anajua sana ilmu ya nahau.
Nahwu
Huyu bwana mkubwa alikuwa vizuri sana.
sana. Tayib.
Ndo huyu huyu ambaye Al-Imamu Suyuti anasema nimepata habari hizi kwa hati ya mwana wa chuoni huyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe rehma nyingi. Nini akasema Al-Imamu Suyuti baada ya kusema maneno haya? Qal, kisha akasema Al-Imamu Suyuti, wajarabtuhu, haya ambayo niliyoyapata katika hati ya mwanachuoni huyu Yahya ibnu Abil Khairi, nilifanyia majaribio, fawajadtuhu nafian, nikayakuta yana manfaa makubwa sana katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mkubwa sana
Na katika darsa hili, nawe ndugu yangu ambaye kwa sasa unatufuatilia katika darsa letu hili, wafahamu majini na fani zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
na fani zao.
Hebu tumia utaratibu huu, alafu utaona jinsi manfaa yanavyokuwa kem kem upande wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alisema nini? Amesema hivi, qala Ahmad ibn Salih, amesema mtu mmoja ambaye alikuwa akiitwa Ahmad ibn Salih.
Naam. Ahmad bin Saleh.
Anasema nini? Anasema kanat indi jariyatan, mimi nilikuwa na mke, lakini mke huyo fasabaha taifun min aljinni waliyadhu billahi ta'ala min dhalik, akasibiwa na hatari ya hawa mashaitani ambao wanaingia katika miili ya binadamu na kuwafanya wanadamu waka paralyze katika hali za aina hiyo, katika mazingira kama haya. Allah atulinde na awalinde wote ambao bila shaka wanafuatilia darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Kwa hiyo mkewe akawa amesibiwa na matatizo ya kupooza, kuparalyze katika hali za namna hiyo.
Naam. Kupa. Naam.
Anasema tukafanya matibabu mbalimbali, kwenda katika hospitali mbalimbali, madaktari wa kila namna, kujaribu kutaka kumnusuru mke wake bwana mkubwa huyu Ahmad ibn Salih, lakini haikuwezekana, akawa yupo katika hali za namna hiyo. Sasa bwana mkubwa huyu anasema fa'tazaltuha, nikaamua nimweke pembeni, washtaraitu ukhra, nikaoa mke mwingine katika hali za namna hiyo.
Mke mwingine,
Faasabaha mithla ma asaba alula, na yeye akasibiwa na maradhi yale yale ambayo aliosibiwa huyu mke wa kwanza katika hali za namna hiyo.
mke wa kwanza. Allahu akbar.
Na wapo watu wana shida hiyo, ameoa mke wa kwanza akapatwa dharuba fulani, kaoa wa pili kakutana na dharuba ile ile katika mazingira kama haya.
Lile lile.
Kwa kweli ni hatari sana. Ili ni taifu minal jinni, yani ni makundi ya majini wabaya ndio ambayo wanaweza kuingia katika miili ya wanadamu na hivyo yakafanya madhara makubwa kabisa katika afya na maisha ya binadamu.
Madhara makubwa.
Sikiliza nini alichosema Ahmad ibn Salih.
Naam.
Ahmad ibn Salih anasema fabainama ana dhata yaumin jalis fi musalai, katika muda ambapo mimi siku moja nilikuwa nimekaa katika msala wangu nikifanya ibada zangu. Faidha biqailin yaqul, anasema ghafla nikasikia sauti inasema, yani sauti inatoka katika sehemu ya ukuta wa nyumba yangu na sauti hiyo inasema kama ifuatavyo. Ikasema nini? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yani sauti inasalimia katika hali ya namna hiyo. Fanasema farafatu rasi, nikanyanyua kichwa changu kutazama pale mahala ambapo sauti inatokea mahala hapo. Faidha ana bishaiin mithla khayali tairi, anasema ghafla nikaona kuna kitu ambacho kimevaa umbo la ndege, yani kama vile kuna kitu chenye umbo la ndege kabisa katika hali ya namna hiyo.
Ndege. Ndege.
Haswa pale katika sehemu ya ukuta wa nyumba yangu.
Naam.
Anasema baada ya kuona katika hali ya namna hiyo, faradadtu alaihi salama, na mimi nikarejesha salam, nikasema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, nikarejesha na mimi salamu katika hali ya namna hiyo.
Wabarakatuh.
Kisha nikasema man anta yarhamuka Allahu taala, we ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe rehma nyingi. Ni nani wewe? Nataka kwanza nijue we nani katika hali ya namna hiyo.
Naam.
Faqal, basi lile dubwasha lilokuwa na sura ya ndege likasema, ana Abu Zakaria aljinniyu, akasema mimi ni Abu Zakaria, ni katika majini ambao waliosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Akasema katika hali ya namna hiyo. Ahmad ibn Salih ndo anabaini, ala, kumbe huyu ni nani? Ni jini.
Ni jini
Jini ambaye aliyojitambulisha ya kwamba yeye anaitwa Abu Zakaria ni mmoja katika majini waliosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammadin.
Zakaria. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Akasema katika hali ya namna hiyo, sasa ujio wangu nimekuja kwa sababu gani? Akasema jiitu liuallimaka duaan, nimekuja hapa ili niweze kufundisha dua maalum, idha da'auta bihi ala man asabahu mithla ma asaba jariyataik ufiya biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, dua ambayo lau kama utamwombea yoyote miongoni mwa wale ambao walosibiwa na maradhi mfano wa haya maradhi yaliyowapata hawa wake zako, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawaponya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Unaona majini wema namna walivyo.
Naam.
Kwanza, jini mwema haingii katika mwili wa mwanadamu, haingii kabisa katika mwili wa mwanadamu.
Mwanadamu. Mwanadamu.
Ukiona jini kaingia katika mwili wa mwanadamu, huyo ni mauzauza tu na ni mashetani wa kawaida katika hali za namna hiyo.
Wa kawaida.
Jini mwema anakuja, mnaonana ana kwa ana, mnazungumza ana kwa ana, haingii katika mwili wa mwanadamu.
Kwa ana. Kwa ana.
Akiingia katika mwili wa mwanadamu, shetani tu hilo katika mazingira kama hayo, na uliepuke kabisa, kwa sababu linaweza kuleta madhara makubwa kabisa katika afya na maisha yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Madhara.
Jini mwema kaja katika mfumo wa ndege.
Naam.
Baada ya kufika pale akajitambulisha yeye ni Abu Zakaria na ambaye aliyosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad, na akasema sababu ya ujio wake ni kuja kumfundisha Ahmad ibn Salih dua ambayo lau kama ataifanya dua hiyo kwa wake zake au yoyote miongoni mwa wale ambao walosibiwa na madhara mfano wa yale yaliyowapata wake zake, kwa idhini ya nani?
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala, watapona biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Jini mwema unapata kufahamu ujio wake unakuja ni ujio mwema, maneno yake yanakuwa ni maneno mema, vitendo vyake ni vitendo vyema katika hali za namna hiyo biidhnillah, na haingii katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Vyema mwanadamu.
Basi anasema baada ya hapo, faaradtu an akhudha dawata, nikataka kuchukua kidau cha wino sasa ili niweze kuandika. Falam astati, sikuona kile kidau cha wino, nikawa nakitafuta pale, kipo wapi, kipo wapi, sijakiona.
Naam.
Faqal, akasema yule jini ambaye ni Abu Zakaria ambaye amevaa sasa umbile la ndege katika hali za namna hii, na tunatambua al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ili jini aweze kuonekana lazima apunguze zile ihtizazat na lazima apunguze zile dhabdhabat.
Abu Zakaria. Naam. Ndege. Yallah. Istihazat. Naam.
Hapo ndipo anaweza kuvaa maumbile na akaonekana katika jicho la kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kawaida.
Katika hali hiyo sasa kulitokea nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Anasema faqala, akasema yule jini, addawatu tahta sarir, kile kidawi cha wino unachokitafuta kiko chini ya kitanda chako.
Naam.
Nasema nikatazama nikakiona, fa akhadhtuha, nikakichukua, wa akhadhtu qirtasan, na nikachukua karatasi.
Naam.
Faqala liktub, jini yule ambaye ni Abu Zakaria aloslim mbele ya Bwana Mtume Muhammad, akiwa kwa sasa amevaa maumbile ya ndege na anaongea na mtu ambaye anaitwa Ahmad ibn Salih akiwa katika sehemu ya kufanya ibada zake.
Sallallahu alayhi wasallam. Ndege. Ibn Saleh. Naam. Naam.
Katika hali ya namna hiyo anamwambia uktub, andika haya ninayokueleza ili nikupe maelekezo uweze kuwatibu wake zako, lakini kadhalika uweze kutibu na wale ambao watakaosibiwa.
Na athari na mashakili kama haya yaliyowasibu hawa wake zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wake zako.
Angalia hapo.
Naam, na hapo Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Al Ghazali, unaona namna ambavyo hawa majini wema wanavyoweza kuja na taaluma yao wanaitumia kuwasaidia wao wenyewe kwa namna yao na sisi ili tuweze kunufaika.
Naam, naam,
Ndio zile fani hizi tunazungumza.
sahihi kabisa, ndio fani min alfunun, miongoni mwa fani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Sikiliza alichomwambia, andika ni nini?
Naam.
Akamwambia andika maneno haya. Bwana mkubwa Ahmad ibn Salih akaanza kuandika maneno haya. Alhamdulillahi alladhi rafa'a as-samaa wa wada'a al-ardha wa nasaba al-jibala wa arsala ar-riha wa adlama al-layla wa adaa an-nahara wa khalaqa ma yura wa ma la yura wa lam yahtaj fihi ila auni ahadin min khalqihi subhanak ma a'zama sha'naka liman tafakkara fi qudratika alawta bi'uluwik wa danawta bidunuwik wa qaharta khalqaka bisultanik falmi'adi laka minhum fi nnar walmudhillu laka nafsuhu minhum fil janna amarta ad-du'a wa takaffalta bil ijaba radd qada'aka du'aana idha istajabta lana anta alqawiyyu falaysa min ahadi aqwa minka wa anta arrahimu falaysa ahadu arhama minka rahimta Yaquba faradadta basarahu wa rahimta Yusufa fanajaitahu min aljubbi wa rahimta Ayyuba fakashafta anhu bala'ahu. Maneno anaambiwa ayaandike bwana mkubwa huyu. Allahumma inni as'aluka wa arghabu ilaika fa innaka khairun mas'ulun lam yus'al ghayruka ya qasim aljababira ya dayanu yaumiddin ya dayanu yaumiddin ya man yuhyi al'idhama wa hiya ramim ya man nasabta as-sirata li khalqika an yamurru alayhi ahadda min as-sayf an yamurru alayhi ahadda min as-sayf wa araqqa min ash-sha'rati ala jasri jahannama anta ibtalaita fulana. Hapa unamtaja jina yule ambaye alosibiwa na madhara yatokanayo na athari ya kishetani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Anta ibtalaita fulana, unamtaja jina.
Naam.
Bihadhihi al-awja' wa hadha ar-rih wa hadhihi al-amrad wal asqam wa anta al-qadiru ala adh-dhahabi biha ya arhamar rahimin. Wa mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaan summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arshi yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hathithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabaraka Allahu rabbul alamin. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tam'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wa qulil hamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun minadh dhulli Wakabbirhu takbira.
Allahu akbar.
Allahu akbar, La ilaha illa Allah.
Naam. Illa Allah.
Haya ndiyo maneno ambaye bwana mkubwa huyu Abu Zakaria, ahadu min aljinni alladhina aslamu ala yaday rasulillah, ambaye ni mmoja katika majini ambao waliosilimu mbele ya bwana Mtume Muhammadin.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika akiwa amekuja amejivisha maumbile ya ndege na anaongea na mtu ambaye anaitwa Ahmad ibn Salihi na anamuelekeza andika maneno haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndege. Saleh. Naam. Wa ta'ala.
Haya tuliyoyasoma katika mazingira kama haya. Qala Ahmad ibn Salih, baada ya kuandika maneno haya sasa akasema Ahmad ibn Salih, faqultu lahu, nikamwambia sasa huyu jini kwa maana Abu Zakaria, ala ai shay'in aqra'u, nitasomea katika kitu gani haya ambayo tayari wewe umenieleza?
Naam. Naam.
Qala ala ma'in, akasema somea katika maji. Fayashrabu minhu alalilu wa yatawaddau, kisha baada ya kusomea katika maji inatakiwa yale maji anywe na kuchukulia udhu maji hayo yule ambaye alosibiwa na athari na madhara ya kishaitani, fa innahu yabraa biidhnillahi tabaraka wa taala, bila shaka huyo atapona kwa idhini yake Allah subhanahu wa taala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, umeona jini akiwa mwema namna alivyo.
Yallah. Naam.
Kwanza haji kwa vitisho, moja, lakini jambo la pili hatoi masharti ya aina yoyote, na jambo la tatu hata kauli zake utaziona zinakuwa kauli za wema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Yoyote. Wema.
Umeona katika taratibu hizi kuna kuchinjiwa hapa, kuna kusujudiwa hapa, kuna kufanyiwa maasi hapa.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
La, bali kaja katoa ilmu ya mtu akifanya ilmu hiyo, tena anasema mtu atapona kwa idhini ya nani? Ya Allah subhanahu.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Sio kibwengu huyu, huyu ni jini mwema, na hawa ndio wale majini ambao bila shaka waliosema walan nushirika birabbina ahada, na wala hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa chochote katika hali za namna hiyo.
Naam. Ahada.
Watu wa nahwu wanaelewa, ukisikia lan ni harfu nafi wa nasbi wa istiqbalin, yani ni harfi ambayo inayokataa lakini inatia fatha kitendo cha mudhari, lakini kadhalika inakifanya kitendo cha sasa kianzie sasa na kuendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kuendelea.
Kwa hiyo ukisikia walan nushrika, haitatokea hata siku moja kuanzia sasa sisi kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wamesema majini wema haya maneno katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa huyu anatoa maelekezo, anasema ya kwamba somea katika maji, lakini kadhalika anywe na achukulie udhu yule ambaye alosibiwa na athari na mashakili kama haya, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala atapona.
Naam.
Sikiliza Ahmad ibn Salih anasema nini? Anasema faalajtu bihi aljariyatayn, nikawaponya kwa kutumia utaratibu huo wale wake zangu wote wawili.
Naam.
Fama ata alaihima usbuun hatta ufiyata, na wala haikupita wiki kwao isipokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwaponya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Aliwaponya. Allahu akbar.
Nini sasa kilichoendelea? Anasema wajaaltu aqra'u ala kulli alilin wa maridin, basi nikawa hii dua na utaratibu huu ambao nimefundishwa na jini mwema, jini aloslim mbele ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nikawa namfanyia utaratibu huu kila mgonjwa na kila mwenye matatizo mfano wa yale ambayo yaliwasibu wake zangu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Fabaraa biidhnillahi taala, basi akapona kwa idhini yake Allah subhanahu wa taala.
Subhanahu wa ta'ala.
Hizi ni taaluma.
Naam.
Majini wana taaluma kama jinsi ambavyo tulivyo na taaluma wanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wanadamu.
Kwa hiyo ukipata fursa ya kuvuna taaluma kutoka kwa jini, taaluma ambayo bila shaka ilikuwa safi na hasa kwa majini wema ambao waliosema kwa kinywa tahara, kinywa chao kupitia ndani ya Qur'ani ikaripoti hilo ya kwamba hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa chochote.
Naam. Naam. Chochote.
Hao kadhalika ukaweza kupata taaluma kutoka kwao, la biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yanakwenda vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu.
Kwa hiyo tumeona Maalumati haya amepewa Ahmad ibn Saleh, yamenukuliwa na bwana mkubwa al-Imamu Suyuti, lakini kadhalika anasema kwa hati ya bwana mkubwa Sheikh Yahya Sheikh Yahya ambaye ni mwamba huyu tumemwona ni mtaalamu wa ilmu ya sharia katika madhhabi ya al-Imamu Shafi'i katika mwaka wa 480 na kitu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Suyuti, naam. Naam.
Kwa hiyo ni muhimu sana lau kama mtu atakuwa na taaluma ya kuweza kuwatumia majini wema biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa wana wa vioni hakuna tatizo.
Tatizo watumike.
Kinachotakiwa ni maarifa tu. Ukiyajua hayo maarifa mambo yanakwenda vizuri biidhni. Na sio kila mtu anapewa ilmu hiyo. Hapana, si kila mtu. Kwa mujibu wa Sheikhul Islam na kwa mujibu wa bwana mkubwa Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema si kila mtu anaweza kupewa siri hizi, si kila mtu.
Ibn Taymiyyah Jauzia, naam.
Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe ni ampe nani kwa mazingira gani.
Ampe nani?
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, miongoni mwa mambo ambayo nitakuja kuyaeleza masiku ya baadaye sana tukiwa hai na salama inshallah, ni namna gani pia tuliwahi kutana na viumbe kama hawa na ni vipi waliweza kutupa baadhi ya maalumati ambayo inshallah biidhnillah masiku yajayo sana huko mbele kama uhai utakuwa upo inshallah tutakuja kuyaeleza kwa ufasaha biidhnillahi alkarim.
Yallah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye uko sambamba nasi, unaweza kuona namna ambavyo jini huyu Zakaria alivyoweza kutoa elimu ambayo bila shaka unaona sasa watu ambao waliosibiwa na maradhi yatokanayo na athari za kishaitani wa shetani ambao umeleta madhara, mtu huyu akapoteza viungo vyake, akaparalyze au akastroke na kushindwa kufanya jambo lake la aina yoyote ile. Basi maneno haya ambayo alikuja kuambiwa bwana mkubwa huyu Ahmad bin Saleh aweze kuandika na asomee katika maji na kisha aweze kuwanywesha na awafanyie udhu hawa wagonjwa ambao waliosibiwa na maradhi hayo. Muda usiopungua chini ya wiki moja waliweza kupona, wakarejea katika hali zao zilizokuwa bora kabisa na uimara wa afya zao. Maana yake sasa hizi fani ambazo wako nazo majini, ikiwa tutazipata sisi, mimi na wewe, basi tuna uwezo wa kufikia katika natija iliyokuwa bora. Kwa wewe ambaye leo una maradhi yamekuzonga kwa miaka nenda rudi, huenda sasa ukapata suluhisho lako, haswa ukiweza zikapatikana taratibu ambazo unaweza kumtumia jini mwema au majini wema hawa katika yale mambo ambayo yalikusibu na aliyoweza kukushambulia kwa muda mrefu, unaweza katika hali iliyokuwa bora. Kumbuka hawa majini wema au taaluma hii ya majini hawako nao kila mtu. Wapo watu maalum ambao hao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, wamepewa nafasi hiyo ya kuweza kuwatumia viumbe hawa wema na mambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora. Nikwambie tu ndugu yangu, huenda umekwisha sumbuka na maradhi mengi kwa muda mrefu sana. Sasa inafika mahala lazima upate maprofessional ambao waliojikita kwa kina kabisa kunako kuondosha madhara na maradhi haya, ikiwemo viumbe hawa majini. Kuna wakati binadamu anashindwa kupenya katika baadhi ya maeneo, lakini viumbe hawa majini wana uwezo wa kupenya katika baadhi ya maeneo na akaweza kufanya mambo katika hali na uhalisia uliokuwa bora kabisa. Nini kikubwa cha msingi cha kufanya ni wewe tu kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, hasa ukibaini kwamba umekwisha tumia gharama kubwa, umeshatumia miaka mingi kujitibia na kuondosha madhara ambayo kila siku yanarudi katika hali ile ile, basi mimi nikwambie tumia nafasi hii sasa ili kuweza kuwa katika hali iliyokuwa bora na kheri nyingi zitapata. Cha kufanya ni kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo unazoziona hapo za WhatsApp. Unaweza kupiga simu, unaweza kutuma ujumbe, unaweza kutuma voice, akakusikiliza, akakushauri na kupa mwongozo wa nini cha kufanya ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia ipo namba hiyo unaweza kupiga simu ya moja kwa moja ukasikilizwa, ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Lakini pia unaweza kutuma message ya kawaida moja kwa moja ukasikilizwa, ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa nini cha kufanya ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Ndugu zangu, ukifanyiwa matibabu kwa ufasaha kabisa na viumbe hawa majini wema, kuna asilimia kubwa sana za kuweza kufikia natija iliyokuwa bora kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka kipindi chetu hewani kinakwenda kwa anwani ya wafahamu majini na fani zao, na vipi tunaweza tukawatumia kupitia fani zao. Hapa hapa ndo unaweza kupata njia ya kuweza kutumia viumbe hawa majini wema katika fani zao ambazo wako nazo, ili tunufaike nao, Tuweze kufikia katika yale mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena katika kipindi chetu bora kabisa, kipindi hichi ambacho ni adhimu na kina taaluma kubwa kabisa na taaluma iliyoshiba na kujitosheleza ili kuweza kupata faida zilizokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
Au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.